Audhu billahi samii alalim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Ndugu zangu wana Shufaa Islamic Dua Center, nipo hapa kwa ajili ya kuambia mawili matatu miongoni mwa mengi ambayo nastahili kuyajua yenye faida katika umma huu wa Kiislamu kulingana na dunia namna inavyokwenda. Jambo la mwanzo, kituo chako hiki, moja ya mambo inayoyahimiza watu kuyaelekea ni dua. Dua kwa ajili ya kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya jambo ulilokuwa nalo, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu linamshindwa katika maisha ya mwanadamu, ila Mungu analiweza. Lakini watu leo wamesahau, wameachana na hilo. Kwa hiyo Ashufaa Dua Center ikaona ni sehemu muhimu ya kuwaelekeza watu waelekee katika dua, kwa sababu dua ndiyo silaha ya mu'min, dua ndio silaha ya kila mtu mnyonge. Kwa nini leo tunahimiza watu juu ya dua? Kwa sababu dunia leo imejaa kila aina ya mazonge, kila aina ya matatizo. Ukisikiliza katika vyombo vya habari unasikia huyu kamkata mkono huyu, huyu kamuua huyu, huyu kamsaliti huyu, huyu kamfanyia baya huyu, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha. Hayo yote ukiyatazama namna yanavyotokea ni ishara kwamba watu kuna kitu wamekosa katika maisha yao, na walichokikosa ni kupata baraka na nafasi yale mambo yao kutawaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana dua ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu dua itamtengeneza mtu awe imara ambaye yuko dhaifu. Dua itamfanya mtu ambaye yeye anakosa aweze kupata. Dua itamfanya mtu ambaye ni mnyonge aweze kuwa na uimara wa kutosha. Dua ndo kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Lakini nikianza na Suratul Hadidi aya ya 4, Mwenyezi Mungu ameeleza ukubwa wake ndani ya aya ile, lakini kipande kidogo Mwenyezi Mungu akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu yuko na wewe popote pale utakapokuwa. Kwa nini Mungu yuko na wewe popote utakapokuwa? Hii ni ishara mwanadamu ili afanikiwe ni lazima amuweke Mungu mbele katika kila jambo analolifanya. Kwa nini afanikiwe amweke Mungu mbele? Kwa sababu Mungu yuko katika kila eneo ambalo mwanadamu anahisi yuko pekee, basi Mungu yuko pamoja naye. Ndio Mungu akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, popote utakapokuwa basi Mungu yuko pamoja na wewe. Kama wewe ni mfanyabiashara, usihangaike na biashara yako katika lile hili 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 hili, kuchimbia vichwa vya kuku, sijui kufanya kadha. Mungu yuko pamoja na wewe ikiwa biashara yako utamkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kumkabidhi Allah ni kumuomba Mwenyezi Mungu aisimamie biashara yako, kumuomba Mwenyezi Mungu afanye vizuri biashara yako, kumuomba Mwenyezi Mungu aitie nuru biashara yako. Na kwenye hilo dua ziko za kutosha. Unajua kuna watu hawajui Qur'ani imeeleza maneno ya aina mbalimbali ndani ya Qur'ani, aya za aina mbalimbali ndani ya Qur'ani. Mungu anasema Allahu nuru samawati wal ard, Mungu yeye ni nuru ya mbingu na ardhi, mbingu na dunia, yeye ndiye nuru. Sasa kama Mungu ni nuru, na nuru hiyo Qur'ani aya hii inahitaji, aya hii unaweza kuitumiaje wewe kujipa nuru katika biashara yako? Unaweza kuitumiaje kujipa nuru katika mambo yako? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hapa inatupa ishara Mungu yuko pamoja na wewe katika kila idara. Kwa hiyo mfanyabiashara anayo nafasi ya kuboresha biashara yake kwa dua, lakini pia mfanyakazi anayo nafasi ya kuweza kuboresha kazi yake katika dua. Kwa sababu gani? Kazini watu wana mazonge, wana shida, wana hasadi mbalimbali, haziwezi kuondoka hizo zaidi ya dua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anaeleza namna dua ambavyo inaweza kumuondoshea mtu shida na matatizo ya aina mbalimbali katika maisha yake. Dua ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kituo chako hiki cha Shufaa Islamic Dua Center kimesisitiza juu ya suala la dua katika maisha ya mwanadamu. Dua tukisema sio dua mtu akitaka akiwa na matatizo ndio anakimbilia dua, haina ishara hiyo. Dua ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo katika maisha yako, katika kila jambo ambalo unalitenda mwanadamu, ndio unatakiwa uweke dua, ndio kipaumbele chako. Mfano leo kuna watu wakiumwa anamaliza mahospitali, akishaona hapati matokeo katika hospitali ndio anakimbilia katika dua.
Kuna watu wakifukuzwa kazi ndio anakwenda katika dua. Kuna watu zikifilisika biashara ndio anakimbilia katika dua. Hapana, dua ni kila idara, dua ni kila mahala. Uko kwenye kazi, muombe Mwenyezi Mungu akuimarishe katika kazi yako kwa dua. Jiwekee utaratibu kwamba mie kila mwisho wa mwaka nitakuwa na dua. Dua yangu nitaomba niifanye katika kaifia hii, katika namna hii. Hujui, mfate mtu anayejua. Shekhe, mimi ninataka kila baada ya miezi 6 niwe nina dua. Lengo la dua hii kujiimarisha katika kazi, kujiondolea hasadi, lakini pia ninyanyuke katika idara niliyokuwa nayo. Shekhe atakuandalia, atakwambia kwa hili fanya kadha kadha kadha. Ukidumu katika namna hiyo, hasadi zikija zinavunjika zenyewe. Mambo ya kuharibika yakija yanaharibika yenyewe, sio wewe unaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemshika Allah katika dua na ukaweza kumweka mbele katika kila jambo. Sio wewe ukifilisika ndio unakimbilia dua ikunyanyue, utapata tabu sana. Sio ukifukuzwa kazi ndio unakimbilia dua ndio unataka urudishwe kazini, utapata tabu sana. Sio ukiumwa ndio unataka dua ikurejeshe afya yako, utapata tabu sana. Kwa sababu gani? Katika Qur'ani kuna dua za aina mbalimbali ambazo zimetumika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kinga, zimetumika kama ni ishara za kupata ushindi, zimetumika kama ni ishara za kujilinda na hasadi, za kuvunja hasadi za namna mbalimbali, ziko katika Qur'an. Mungu anasema wa min sharri hasidin idha hasada. Hii ni namna ambayo tunaonyeshwa tunatakiwa tujilinde na hasad. Lakini zipo dua za kuvunja hasad, zipo dua kwa ajili ya kuhakikisha mtu anavunja ubaya unaomjia, zipo za aina mbalimbali. Zipo dua za kujificha dhidi ya ubaya. Mungu anaeleza ndani ya Qur'an, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faghshaynahum fahum la yubsirun. Iko siku tutaendelea kuelezana mambo haya kwa sababu zina asrari zake hizi aya, zina siri zake nyingi ambazo zipo watu wanatakiwa kujifunza. Lakini ninachokueleza leo, Qur'ani imeeleza aya hizi za aina tofauti. Kila aya inayo nafasi ya kukutendea jambo katika maisha yako. Kwa hiyo usikubali kwamba kufilisika ndio kukupeleka wewe katika dua. Usikubali maradhi yakitokea ndio wewe unakwenda katika dua. Kufukuzwa kazi ndio unakwenda katika dua. Ukiona ndoa yako imetetereka ndio unakwenda katika dua. Jenga utaratibu, kila baada ya muda fulani mimi nitafanya dua. Na hii dua hatukusudii labda dua la kukusanya majitu kadhaa wa kadhaa. Kuna dua zaweza kufanya wewe mwenyewe ukajiwekea tu uradi, mimi kila baada ya mwezi nitasoma sura fulani mara kadhaa, lakini lengo langu nipate hiki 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 katika dua hiyo. Unao uwezo wa kuita watu watatu, njooni jamani, mimi nimejiwekea kila baada ya miezi miwili nifanye dua kwa ajili ya jambo langu kadhaa. Ishara ni kwamba dua itakupa matokeo katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako, wewe mwanadamu ambaye unadharau dua. Wanachuoni wanaeleza maswahaba walikuwa hawafanikiwi katika majambo yao, si kwa akili nyingi waliokuwa nayo, wala si kwa sababu ya maarifa mengi, ila sababu mojawapo iliyowafanya walimuweka mbele Mungu kwa kumwomba katika kila kadhia. Wao wakasema Mungu tusimamie katika hili, na Mwenyezi Mungu akawasaidia katika ya kwao waliokuwa nayo. Baada ya kueleza hayo, ni kueleze miongoni mwa faida zinazopatikana katika kituo chako hiki pendwa, ambazo faida hizi hazipatikani popote zaidi ya hapa Shufaa, ambazo zina gumzo nyingi katika mitaa, katika nchi mbalimbali, watu wanazungumza namna walivyofanikiwa. Mkononi kwangu ninayo hii kopo, ambayo kopo hii maandishi yake yako wazi kabisa, Panguso Naslu. Hii dawa ni ya unga, ni ya unga, lakini ukitazama picha iliyokuwa mbele yake hapa ya hii kopo ni ishara kwamba dawa hii imekuwa ni mkombozi kwa watu wote ambao wamesibiwa na maradhi ya uzazi. Maradhi, nikisema maradhi, kuna watu mifumo yao ya uzazi haiko sawa, matumbo yanawauma, hawako vizuri katika ada zao, hawako vizuri katika tendo la ndoa, kitendo ambacho kinapelekea washindwe kupata kizazi. Lakini wapo ambao mirija yao haiko sawa. Hii dawa inaenda kuondoa tatizo la aina yoyote lililokuwa katika mfumo wa uzazi. Panguso Naslu. Dawa hii wallahi wa billahi siapi kwa sababu ya kukuvutia, na hapa kwa sababu ya kukwambia wewe ambaye unataabika na shida za namna mbalimbali na matatizo ya namna mbalimbali, Naslu hii inaweza kukufanyia jambo katika maisha yako na ikakuonyesha maajabu katika maisha yako kupitia dawa hii. Kwa wale ambao wanateseka na uzazi kwa namna mbalimbali, Uzazi wao labda ni wa shida wa kusuasua, lakini pia wana maumivu, lakini pia wana shida kadhaa katika mifuko yao ya uzazi, lakini hawajawahi kupata mtoto. Panguso Naslu ni suluhisho la kutosha kwa ajili ya kuondoshea tatizo lako hilo ambalo nalizungumza katika dakika hii tuliyokuwa nayo. Inapatikana hapa kwa gharama nafuu. Tumia namba ambazo tunaziwasilisha mara kwa mara kwa ajili ya mawasiliano. Ukipiga tunaweza kuonana na ukapata faida hii ya kutosha kabisa, ndugu yangu Muislam ambaye uko mbali na Dar es Salaam, aliyekuwa mbali Dar es Salaam, unakaribishwa hapa Mtoni kwa Azizi Ali kwa Kabuma, unaweza kupata huduma hii ya hii Panguso Naslu kuondoa shida uliyokuwa nayo. Nikimaliza hii Panguso Naslu leo, katika moja ya shida iliyotawala katika jamii ni majini. Nikisema majini nakusudia mashaitani. Mashaitani ambao upanda katika vichwa, mashaitani ambao ukaa katika miili ya watu kwa malengo tu kuhakikisha wanaharibu kila aina ya mpango ambao mwanadamu anao katika maisha yake. Nikisema mpango, kila mmoja ana mpango katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Wako ambao mipango yao yako kwenye biashara, wako ambao mipango yao iko kwenye kazi, wako ambao mipango yao iko katika kizazi, katika kulea watoto wao. Ili mradi ni kwamba kila mmoja ana mipango yake katika maisha yake. Sasa hawa mashaitani hawa, katika mmoja ya sifa waliokuwa nayo ni kuhakikisha wanaharibu kila mpango wa mwanadamu aliyokuwa nao. Na ndio maana leo kuna watu wanateseka na maradhi ya aina mbalimbali, lakini maradhi hayo ukitazama yamewajia ili washughulishwe na maradhi kuliko kushughulishwa na maendeleo yao yanayowahusu. Ndio leo kuna mtu muda anaotumia kwa ajili ya kujitibia ni mwingi kuliko muda anaotumia kwa ajili ya kutafuta pesa. Yaani mtu kwa mwezi anaweza kwenda kwa tabibu au kwa daktari zaidi ya mara 7, tofauti na ambavyo anapata muda wa kwenda kazini au kwenye biashara yake, anakuwa hapati huo muda. Sasa huyu amewekewa maradhi ili mradi amuondoe katika lengo lake alilokuwa nalo. Lakini ukiacha hao, nataka nikwambie eneo dogo ambalo leo watu wanateseka ni watoto waliokuwa mashuleni. Kuna watoto wako mashuleni wanateseka na maradhi ya aina mbalimbali. Wapo ambao wanaona mawewe, wapo ambao hawaoni katika macho yao wakikaa darasani, wapo ambao wanakuwa na usingizi wakiwa darasani. Lakini wote ukitazama ni mashaitani, hakuna kitu kingine, ni mashaitani tu ndio wanawashughulisha. Sasa tunayo panguso yenyewe hii hapa hii. Hii ndio asili ya panguso. Haya ni mafuta ambayo mujarrab, ndani yake kuna visomo mujarrab kwa shida za kichawi na mashaitani zilizokuwa katika mwili, lakini pia kwa shida za hasadi zinazomsumbua mwilini mwa mtu, zinazomsumbua mtu katika mwili wake, lakini pia matatizo ya ndoto za aina mbalimbali zenye ishara ya mashaitani, kwa sababu ndoto hizi zina tafsiri pia, na watu tunawaeleza mara kwa mara, ndoto hizi mkiota kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Sasa wenye shida ya kishaitani za namna yoyote ile, mafuta haya ni mujarrab sana, yanaweza kukupa matokeo kwa muda mchache sana. Yaani haya mafuta kwa muda mchache sana unapata matokeo. Panguso, panguso, wallahi wa billahi, kuna watu hawalali, usingizi wao wa taabu. Chukua mafuta haya utaenda kuona maajabu. Kuna watu hawana hali nzuri katika mahusiano yao. Nikisema mahusiano na kusudia mke na mume, mama na watoto wake, baba na wanawe, mtoto na wazazi wake au na ndugu zake wengine, mtu kazini, mtu katika biashara yake, hana mahusiano mazuri, akikopesha halipwi, akikopa yeye hapewi. Wewe mahusiano yako hayako bora baina ya watu, kwa sababu inawezekana vipi watu waweze kuwa na nguvu ya kuja kukukopa lakini wasikulipe, lakini pia una nafasi ya kuwakopa lakini wewe wasikupe. Mahusiano yako hayako vizuri. Mahusiano yaliyoharibika na sheitani ndiye aliyeharibu. Panguso unaweza kuondoa tatizo hilo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa matumizi ambayo tunayaelekeza na tumeyaweka humu ndani, yanaweza kukupa matokeo yaliyokuwa makubwa bihaulillahi taala. Kwa leo nimekusudia kuwaambia haya ili mradi muweze kufaidika na hili, na inshallah Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Tunawakaribisha, karibuni mpate haya bihaulillahi taala. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟